Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, niko hapa leo kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Bwana, hii inahusiana na moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana sasa hivi katika mitandao ya kijamii, ambapo huyu hapa si mwingine bali ni baba mzazi wa Diamond Platnumz, namzungumzia Mzee Abdul. So ni kwamba Mzee Abdul bwana amefunguka na ametoa tamko zito sana, na ni kiukweli tukizungumziaga hizi issue za kati ya Mzee Abdul na mwanae, yani kati ya baba Diamond Platnumz na mwanae Diamond, ni kiukweli ni watu wengi sana waga wanaguswa sana na vitu ambavyo vinaendelea kwa sasa hivi. Ni kwamba Mzee Abdul au baba wa Diamond Platnumz amefunguka na kuzungumza mambo mazito. So kitu ambacho kimehappen bwana, moja kati ya media zimefanya mahojiano na baba wa Diamond Platnumz. Hii ni baada tu ya ile picha ambayo ilisambaa sana katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha Mzee Abdul akiwa amebeba kiroba anapanda daladala. Ile picha bwana ni kwamba iliwagusa watu wengi sana. Watu wengi sana walisononeka baada ya kuona picha ile ikimuonyesha Mzee Abdul au baba wa msanii mkubwa sana mwenye mafanikio makubwa ya kifedha na pia vile vile mafanikio makubwa sana katika career yake ya mziki akiwa anapanda daladala, wakati huku mwanae ameshafanya mambo makubwa sana katika game na pia vile vile ameshasaidia watu wengi sana ambao ni watu baki. Naweza kusema kwamba ameshawapa magari ya kutembelea watu wengi sana. Ukianzia watu ambao sasa hivi wameshatutoka, watu ambao ni marehemu na watu ambao sasa hivi wapo. Unaweza ukazungumzia wasanii na watu wengine tu wa kawaida katika jamii. Naweza kusema kwamba kama unakumbuka ni kwamba Mbosso na Lava Lava wote walipigwa Harrier, yani walinunuliwa Harrier na Diamond Platnumz. Pia vile vile Zuchu amenunuliwa Vanguard, bila kusahau moja kati ya mapresenter wakubwa sana katika lebo hiyo ya Wasafi, ni kwamba alinunuliwa Crown hivi karibuni tu, Crown Athlete kali kabisa. So na watu wengine kibao ambao wameshawahi kupata zawadi za magari. Lakini kwa upande wa baba mzazi wa Diamond Platnumz, japokuwa wenyewe walishawahi kuhojiwa hata kipindi cha The Switch cha pale Wasafi wakati kinazinduliwa, walikutanishwa pale studio, lakini pia Diamond akafunguka na kusema kwamba anamsaidia sana baba yake anapopata nafasi, basi huwaga anatoa msaada, na yeye mwenyewe pia anafahamu kabisa kwamba baba yake hali yake sio mbaya ya kiuchumi, kwa hiyo ndo maana sometimes unakuta ana kama vile anaendelea na mambo yake. Na baba mtu naye pia alifunguka pia kwa kusema kwamba mwanae ni kwamba yuko busy sana, kwa hiyo hawezi kumlaumu, na mambo mengine aliyowahi kutokea huko nyuma hawezi kuomba msamaha kwa sababu yule pale ni mwanae bado. So hivyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea, lakini sasa kiukweli watu wakitazama wanaona kabisa kwamba kwa namna moja au nyingine ni kama vile Diamond amemweka kando kidogo baba yake, atoi msaada kihivyo, kwa sababu hali ya baba yake bado inaonekana ni duni kiasi kwamba anapanda daladala wakati watu ilitakiwa kwa kawaida ilitakiwa awe na usafiri, kwa sababu yeye mwenyewe Diamond Platnumz akiwa anatembea waga ana msururu wa magari ukiwa kama msafara. So ni kwamba leo siku iliyopita, nazungumzia siku ya jana, ni kwamba baba wa Diamond Platnumz amefanya interview na kuzungumzia kuhusiana na situation nzima ambayo inaendelea, ambapo ye mwenyewe amefunguka maneno mazito na kusema kwamba siku zote mwanamke au mama ndiye huwa ana roho ngumu, yani kati ya baba na mama, mama ndiye ana roho ngumu, na sometimes huwaga wa mama wanawalisha watoto sumu, akimaanisha kwamba sio sumu ya kula kwa ajili ya kuwadhuru, bali ni sumu zile za maneno ambazo wanapewa maneno ambayo yana affect akili zao kiasi kwamba wanasahau au wanakuwa na chuki na wazazi wao wa kiume. Yani ni kwamba hapa na kama vile anadondosha dongo kwa mama Dangote ambaye anasema kwamba ndiye ambaye anampa maneno Diamond kiasi kwamba anaamua asimsaidie babake. Kwa namna moja au nyingine inasemekana kwamba hivyo ndivyo alichokuwa anakimaanisha Mzee Abdul. Kwa hiyo amefunguka kuhusiana na hiyo, na pia vile vile akasema kwamba yeye ni baba yake tu na mama yake ilitakiwa atafahamu hilo na amwambie mwanae. Kwa hiyo pale kunapotakiwa msaada ilipaswa Diamond atoe msaada kwa babake, lakini hali imekuwa tofauti kabisa na ilivyopaswa kuwa au ilivyokuwa watu ambao walikuwa wana expect. Lakini all in all kwamba inaonyesha kabisa kwamba katika familia hii vitu vingine vya ndani sana hatuwezi kuvifahamu kwa sababu wao wenyewe wameamua wasiviweke wazi. Kwa hiyo hatuwezi kujua kwamba kwa nini hasa sababu halisi kabisa ambayo inamfanya Diamond Platnumz Ashindwe kumtoa msaada au ashindwe kuwa karibu na baba yake the way alivyokuwa karibu na mama yake, au the way wasanii wengine walivyo karibu na wazazi wao wote wawili. Kwa hiyo hii siri bado hawajaamua wenyewe kuiweka wazi, lakini kwa sasa hivi tunaona tu matukio kama hivyo, lakini kiundani wa swala hili bado haujafahamika. Ndio hivyo Mzee Abdul akihojiwa anafunguka tu kama hivyo, na Diamond pia akihojiwa ameonekana akifunguka maneno tu ya kawaida, kama vile kuna kitu wanakikwepa au kuna kitu wanakificha. Lakini ndio hivyo bwana Mzee Abdul amefunguka hayo, na pia vile vile hakusema hayo tu, bali alifunguka maneno mengine kuhusiana kwamba hata kama ukiwa tajiri, yeye hata kama mwanae akiwa ni tajiri kiasi gani, ana mafanikio kiasi gani, afahamu tu kwamba yule pale ni baba yake. Na pia vile vile dunia hii watu wanapita, hata kama ukiwa ni bilionea kupitiliza, ipo siku hivi vitu utaviacha. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo amefunguka Mzee Abdul wakati anafanya interview na moja kati ya media hapa Bongo. Na pia vile vile ni kwamba ameongelea pia, aliojiwa pia baada ya mada hizo kuisha, aliojiwa pia kuhusiana na akiwa kama mzazi ni kwamba aliojiwa swali jingine ambalo linahusiana na Harmonize kwamba anazungumziaje issue nzima ya kwamba manake sasa hivi kulikuwa kuna tetesi katika mitandao ya kijamii, watu wengi sana walikuwa wakioji kwamba inakuwaje Harmonize yeye ni mweusi amepata mtoto mweupe. Kuhusiana na hilo, yeye akiwa kama mzazi amesema hicho ni kitu cha kawaida kabisa, kwa sababu sometimes unakuta baba ni mweusi na mama pia ni mweusi, lakini mtoto anatoka 00. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida kabisa, watu hamna haja ya kuwa na kuanza kumshambulia Harmonize au kupanic na vitu vingine kama hivyo, ni vitu vya kawaida sana. So Mzee Abdul amefunguka hayo kama akiwa kama mzazi, lakini kuhusiana na situation nzima ya mwanae Diamond Platnumz ndio hivyo alivyoongea. Kwa hiyo ni kwamba hata siku moja pia tunakumbuka, kama upo karibu na channel yetu utakuwa unakumbuka kwamba muda mrefu sana kipindi ilikuwa ni 40 ya Naseeb Junior, mtoto wa Diamond Platnumz ambaye amempata na mwanadada kutokea pande za Kenya, yani kule 254, namzungumzia Tanasha Donna Oketch. Ni kwamba katika 40 ile ni kwamba watu wengi sana walihudhuria, na yeye pia Mzee Abdul alipata nafasi ya kuhudhuria katika 40 ile ya mjukuu wake, lakini kila mtu alikuwa anaingia pale na magari, lakini Mzee Abdul alikuja na bajaji, na waandishi wa habari walipata nafasi ya kwenda kumhoji na kumuuliza kwamba imekuwaje yeye akiwa kama babu mwenyewe lakini ameingia pale na bajaji. Je, Diamond hajamnunulia gari? Lakini yeye mwenyewe pia Mzee Abdul alificha hilo swala, aling'ata huku akiwa anapuliza na kwa kusema kwamba muda bado haujafikia, iwapo kama mwanae ataamua au akiona kwamba muda sasa umefika wa mzee na yeye pia kumiliki gari, basi anaweza akamnunulia. Lakini kwa sasa hivi yeye hajamiliki gari kwa sababu alidai kwamba muda bado haujafika. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho Mzee Abdul alifunguka na aliongea mambo mengi sana, lakini all in all ni kwamba hilo ni swali ambalo watu wengi sana kila wanapomwona wanamuuliza, kwa sababu ni kitu ambacho kiukweli bado watu wengi sana wanatamani kufahamu. So ukiwa kama mdau, hebu dondosha maoni yako katika comment section kuhusiana na situation ambayo inaendelea kati ya Diamond na babake na familia kwa ujumla, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare, pia usisahau kusubscribe. Hakikisha pia kwanza una comment, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakayokuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya update zaidi.